Yusuf Macho Muso akitambulisha rasmi Ngao ya Jamii mchezoni.
Mara ya mwisho alikuwa ni Abed Mziba ambaye alileta kombe la Azam Sports Federation uwanjani Lake Tanganyika, na leo
Display ya Community Shield 2021, waamuzi pamoja na vikosi vya timu zote mbili
ni ligi ambayo inatarajiwa kuwa na mengi. Ni Fiston Mayele, kumbukumbu yake nzuri kwenye uwanja huu ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Tanzania.
zafungua pazia hii leo zilivyoingia cha Young Africans na wenyewe wanaingia vipi katika mchezo huu ambao ni kiasi gani kocha Nabi ni tactician Nondo Mwamnyeto, Sudlila Elisasi Yele akiwa anaanza juu. Ndivyo ambavyo tumeianza safari kuelekea ligi kuu kwa msimu 2021-22. Chris Kope Mushimba Mugalu, attempt ya kwanza kabisa ya Simba.
Mtu kinaweza kikawa kipo na kina faida.
Aucho Khalid Kalala Fiston Mayele Faisal Salum Wonder Kid nje kidogo ya 18. Kibwana Shomari amelazimisha cross Kataya Manula, ni kona hiyo. Maestro Rally Bwalya imetwangwa kwenda ndani, mguu wa kushoto ni favorite zaidi, ametoka Djigui Diarra, Joash Onyango bado ako eneo lile lile, umekula post nje.
Amekoswa mtu hapa, ilikuwa ni kona iliyopigwa na Rally Bwalya, akatoka akacheza, ikarudishwa tena, akaachia mkwaju ukala chuma.
Pasi ni ndefu, Farid Musa amefanikiwa kucheza, ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fiston, what a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. Wananchi wanamwagika namna hii, wananchi wanatamba, wametangulia. Credits kwa Farid Musa
Aliweka pass, no receiving, ni shoot upande wa kulia wa Aishi Manula na upande wake wa kushoto. Shoot lake la pili ndani ya dakika 12, Fiston Kalala Mayele anawaamsha wananchi hapo.
kwenye miguu ya Pape Ousmane Sakho, Hassan Dilunga nje, Ari Salum Kapombe. Safari na muziki imekuwa kwenye njia alikosimama Chris Kope Mushimba. Bakari Nondo amepitwa na mpira ule, jaribio limekwenda nje kwenye kichwa. Za pili kwa Simba. Tayari Young Africa Mayele Fiston Kalala nje kidogo ya 18, yani Kabangala anapaa kwa kasi gani, lakini haikuwa hivyo.
Alikuwa anajaribu kwenda, aliposhindwa akaset
Na 8 Tadeo Lwanga, pasi kijiko imemkuta Shomari Salum Kapombe ndani kidogo ya 18, pasi nzuri Chris Kope.
principle za mshambuliaji, V-pass, cheki alivyo receive na cheki alivyopiga. Kilichokosekana ni target tu,
Sadio Kanute, Sadio Kanute off target, lakini mpigaji mzuri kwa hilo. Pao Musial Moloko, Fiston Kalala Mayele chonganisha wake mtafuta Farid Musa Maliki uso kwa macho na CJ Pascal Wawa
switch ball, lakini V1v1
Bulldozer kaa kwenye roho. Shomari Kapombe ni kadi ya njano kwa nahodha wa Simba Shomari Salum Kapombe.
ya kule Mali.
Kipindi cha kwanza kimekamilika kwa mtiririko huo, ni Young Africans wanaotoka kifua mbele kwa takwimu za jumla michezo 108 mpaka hivi sasa, Young Africans wanaongoza kwa jumla wakishinda michezo 38 dhidi ya 32 ya Simba na sare 38. Huu ni wa 109. Nani atakuwa kwenye wakati mzuri?
Amekuja na gundi, anabandika mara nyingi mpira wa juu, yumo anafanya interception,
Pape Ousmane Sakho cross majanga Chris Kope. Na ni ya pili, ni mchezaji ambaye amekuwa na macho ya kukaa sehemu nzuri, lakini finishing bado. Aliko Fiston ni pagumu kufika. Nasa mpira kwenye eneo zuri. Faisal Salum.
iliondoshwa akaipokea Falid kama second ball. Faisal Salum kitendo bila kuchelewa,
Rally Bwalya. Good setup amefanya Rally Bwalya akimjaribu. Kitema mate anafukia yeye Bwalya.
amedrive nje ya 18.
Tackle. Nje kidogo aliko Bwalya. Maestro imewekwa pembeni kumtafuta Mohamed Hussein. Cross majanga Chris Kope. Djigui Diarra.
Tafutwa ni Chris Mutshimba Mugalu, alikaa eneo sahihi, lakini finishing yake akadelay.
Ni Farid Musa kwenye hatamu ya mpira. Young Africans wako kwenye eneo zuri, umepenya mpira. Kibwana Shomari Vipers amekataa CJ Wawa. Kona fupi ndizo ambazo amekuwa akizicheza Young Africans hivi karibuni. Tumuone Yakuba, touch ya pili mchezoni. Aishi Salum Manula anagawa kona ya pili, isiwe shida.
Jaribio la nje ya 18 licha ya kwamba liliguswa, sio tabu kazi.
Lakini pia ameingia kiungo punda, kiungo wa kazi Mzamiru Yasin bado iko mchezoni. Fiston Mayele amezunguka vizuri sana akijaribu kutengeneza mpira ndani karibu na eneo la box, wako karibu na eneo lile lile Yacouba Songne. Yannick Bangala, cross ya Shomari Salum Kapombe aliko Chris Kope, eneo zuri, mezima ngoma Dickson Job
Ameenda amewin mpira wa kichwa, lakini target ndio likawa tatizo. Dick wakati anausubiri mpira, Chris kama kipanga amepita mbele yake.
akalala. Fiston Mayele anampisha full ujazo Heritier Makambo, toa Kongo tia Kongo, na ni mzuri sana kwenye mipira juu.
Versus Congo.
Yacouba Songne off target.
Yani licha ya kwamba kipindi cha pili Mohamed Hussein amekuwa free.
Faisal Salum, Faisal!
Yes.
Ni rahisi kuchana mbavu maeneo yale.
Good receiving kwenye deep freezer. What a volley. Unamsifia mpigaji
Anaonekana upande wa kushoto. Kocha Nasreddine Nabi ametoa macho kana kwamba yeye ndo amefungwa. Mzamiru akiwa eneo la mwisho. Juma Shaban Fyongo ndivyo sivyo, eneo la mwisho. Rally Bwalya. Oh! John Raphael Bocco anaondoka. Faisal Salum nje kidogo ya 18. Faisal na weak foot.
Kim kutoka kwa Kanut. Faisal Salum ile eneo anachafua sana.
Alikuwa makini mno kumwona. Mashabiki wa Young Africans wanapata wazimu. Jezi iliyoshikwa mkononi ni ya Heritier Makambo. Show show, watu wanajogoo. Huyu ni nani? Mashabiki wa Simba bado na imani na timu yao. Mzamiru Yasin, mwendo kwa Mohamed Hussein Zimbwe, umetwangwa cross iliko John Bocco. Wow! Ngemtoro kwenda akabamiza mbavu,
Ilikuwa ni cross nzuri ya Mohamed Hussein, John Bocco, Djigui Diarra
memtia shughuli. Mashabiki wa Simba wanaomba dua na inatoa hueni. Didier Gomes da Rosa, kiti ya kikaliki vumbi tarehe 27. Yannick Bangala ameutenga kwenye njia Heritier Makambo, Lala Yombo ya kushoto, ingizo jipya,
anasimama, anacheza nafasi ya mlinzi wa kulia, lakini mwalimu wamepigwa washambuliaji wa Yanga na Kennedy. Kuna ulimbo mwingine, Kibwana Shomari amempiga Peter Banda kule.
weka kwenye njia nzuri Khalid Aucho, Heritier Makambovich, nani kaona? Feli Bwalya si tatizo, vivyo hivyo Rally Bwalya amemjaribu screen protector. Scope amechonganisha waya aliko John Bocco, eneo zuri sana. Rally Bwalya yuko kwenye eneo ambalo ni makini, yuko kwenye eneo zuri. Israel Patrick Mwenda wamezima ngoma ile.
Hii ni nafasi nyingine ambayo ilitengenezwa.
Dakika
Khalid Aucho the Tank,
Juma Shaban, mashabiki wa Simba hawaamini. Za nyongeza hii ni ya kwanza. Yusuf Mhilu ameshika mikono miwili akiomba Mungu. Mashabiki wa Simba wameshikilia roho nje. Rally Bwalya imefika kwenye box aliko Shomari Salum Kapombe amezima ngoma ile ya Kuba Sonye. Kaa uzuri Bakari Nondo bado. Israel Patrick Vipas wako kwenye box. Rally Bwalya kata screen protector
kibali cha kuishi anachokifanya wananchi wanapaswa kujivunia. Ilikuwa ni nafasi 50 kwa 50, mdondo sinzia ule, lakini Djigui Diarra
kuja kama nyigu. Chris Kope Mushimba liko Wonder Kid Peter Banda, Peter Banda bado kimelia kibuyu nje kidogo ya 18, kadi ya njano ya Kuba Sonye. Pia ni mpira wa mwisho kabisa wa adhabu, dakika 4 zile zikiwa zimekamilika.
aliingia vibaya au, lakini wana nafasi.
CJ Wawa ndiye ambaye amechagua kwenda. Ni safari iliyoishia kwenye mikono ya screen protector Djigui Diarra. Final, Young Africans ni mabingwa wa ngao ya jamii. Ramadhan Kabwili, hizi ni moment ambazo namuona sana rasmi.
Baada ya kukabidhiwa, sasa sherehe zinaanza na kazi iendelee. Young Africans ndio washindi wa Ngao ya Jamii 2021 wakiwafunga watani wao wa jadi. Hii ni raha mara mbili. Shughuli imeishia hapo, ni full time katika uwanja wa Mkapa. Mimi ni under 17 Hashim Ibwe, asante kwa kuwa nasi. Nilikuwa na sauti ya mamlaka James Samuel, kwa niaba ya timu nzima, hasta la vista, kwa heri.